Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, listi ya mastaa wabovu nchini Tanzania tayari imeshatolewa na tayari TID bila uoga ameshatangaza watu ambao ni wabovu zaidi kwenye industry ya mziki nchini Tanzania. Akamaliza, hajali ni lipi ambalo mtaliongea nyie, ongeeni mnavyojua, fanyeni mnavyoweza. Ndo hivyo, yeye ameshatoa listi yake ya watu wabovu zaidi nchini Tanzania. Sasa leo listi nyingine ya pili imetolewa na Steve Nyerere, listi ya wasanii wanaofanya vizuri zaidi kwenye kila tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Tukianza na tasnia ya filamu kwa sasa hivi, mtu wa kwanza ambaye ametajwa kwenye hiyo tasnia, Steve Nyerere anakuambia ni Steve Nyerere. Yani Steve Nyerere mwenyewe ndo star pekee Tanzania anayefanya vizuri kwenye industry ya filamu. Ukibisha basi mbishie yeye na si vinginevyo. Kwenye industry ya star ambaye anafanya vizuri industry ya mpira zaidi nchini Tanzania, Steve Nyerere anakuambia Samatta, yani Mbwana Samatta ndo star pekee ambaye anaongoza, lakini pia ndo star pekee ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye hiyo industry ya mpira nchini Tanzania. Lakini tukihama na kutoka kwenye industry ya mpira nchini Tanzania, tukaenda kwenye michezo ya ngumi, michezo ya kudundana, Steve Nyerere anakuambia kwamba nchini humu star anayefanya vizuri zaidi ni Mwakinyo. Mwakinyo, msanii pekee anayecheza mchezo wa boxing ambaye anaongoza na anayefanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini tukija kwenye industry ya msanii wa Bongo Flava, I mean kwenye mziki wa Bongo Flava, Steve Nyerere anakuambia nchini Tanzania msanii anayefanya vizuri kwenye industry ya mziki nchini humo ni Diamond Platnumz, wengine wote ni wasindikizaji. Mimi nimeona haitoshi tu kukuinform kila ambacho Steve Nyerere amekiongea, ikanibidi pia nikusogezee namna ambavyo alikuwa anazungumza live, ikiwa ni katika pambano ambalo lilikuwa linaendeshwa hapa nchini Tanzania, pambano la ngumi baina ya Mtanzania na mgeni kutoka nchini Japan, mmoja kati ya watu ambao wako kwenye level kubwa zaidi, viwango vikubwa zaidi vya dunia, na akiwa anashika nafasi ya pili kwenye rank za watu ambao wanafanya vizuri zaidi nchini mwao. Sasa hii ni exclusive interview nzima ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika siku ya jana.
Okay, naona pale Azam ananiambia tusubiri sekunde kwamba wanajiandaa.
Naomba mwenye simu yake ajiandae vizuri naye aweke tukio. Nataka kulizungumza hapa kwamba tusiwe tumelikosa. Najua wachache
Hapo mbele waandishi wa habari.
Mike ziko nyingi. Sasa naombeni mic zenu nashika.
Atusalimie kidogo. Atusalimie kidogo. Chachelewa bwana, tuendelee bwana. Yeye endelee tu.
Bwana mengi sana haya.
Yabebe hivyo hivyo. Yabebe
Kwamba Mwakinyo kwa Afrika na tunaizungumzia dunia kwa ajili ya Mwakinyo, hakuna anayemweza. Na Watanzania wote tunataka kuambia karibuni sana. Hii haijawahi kutokea. Mwakinyo amejipanga, na mimi nimechelewa kwa sababu nilikuwa kamati ya ufundi, nadhani mnaelewa maana kamati ya ufundi. Hapa nilipo kuna vitu nimeshalishwa kwa ajili ya Mwakinyo. Kwa hiyo huyo nyuma huyo naomba iandaliwe machela au ambulance ya kumrudisha nyumbani Maana mimi ninavyomjua Mwakinyo atampiga ngumi tatu.
na kaburi.
Atampiga ngumi moja inaitwa CIG. Atampiga ngumi ya pili inaitwa One Kibadachi. Na atapiga ngumi ya tatu inaitwa Niagieni Isaac Kisutu au Makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kijana wangu Mwakinyo yuko vizuri, na naomba Watanzania pamoja na serikali ya John Pombe Magufuli imsupport. Huyu ndio ramani ya taifa. Nchi hii tuna watu watatu tu, wasanii watatu wakubwa au wanne wakubwa. Wasanii hawa, wa kwanza yuko Steve Nyerere, wa pili yuko Samatta, wa tatu yuko Diamond, wa nne Mwakinyo. Nani kama sisi? Asante sana. Niagieni hiyo. Tuendelee.
Ondoka.
Leta mic. Basi badilisha hapo. Msaidieni hizo mic, msaidieni mic. Mteze, msaidie mic hapo. Haya. Haya, ndugu yangu. Mic kubwa hiyo.
Jua.
Shika mwenyewe, shika mic. Shika mic.
Shika hata mbili hapo.
Sasa mtu kofia jua, kofia nini?
Toa tu kofia Mwakinyo dakika 0. Mwakinyo, Mwakinyo, kofia Mwakinyo. Uonekani sura.
Watu sura.
Kofia Mwakinyo.
Dakika 0 tu kama vipi?
Dakika 0.
Watu mko. Toa watu wakaone kokoto Mwakinyo, toa tu waone kokoto.
Sasa kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru mashabiki wangu, nishukuru sapoti kutoka Baraza la Michezo na nisogeze wapi sasa?
Washusha chini mwanangu na mziba uso.
Na kamati yenyewe, mheshimiwa, kwa kutoa support. Nishukuru support za makampuni ambao wameweka nguvu zao katika hichi kitu kutokea, lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa wa Tanga kuanzia mkuu wa mkoa wangu na uongozi wake unaofuata wote kwa kunionyesha support kubwa sana kuliko fight zote. Lakini pia kwa mapenzi makubwa sana nilishindwa kutangaza tiketi kwa sababu kwa vitu nilikuwa nashauriana na akili yangu pamoja na management pamoja na Family Federation ambao ni sponsor wameingia partner katika hili jambo, na pamoja na sponsor wote tumekubaliana kitu, lakini tukakosa maamuzi sahihi. Sasa kwa ngumi Tanzania zimekufa sana, yaani sisemi kama fight zipo, lakini hazina thamani kama zinavyothaminiwa mipira na michezo mingine. Ningependa kutumia nafasi hii kwa ukubwa huu, pambano langu mimi kusiwe na kiingilio, kwa sababu lengo ni kuhamasisha boxing, watu waipende na watu support. Lakini kama ningekuwa nataka kupata hela kwenye boxing nisingecheza Tanzania leo, ningekwenda kucheza Marekani ningepata hela. Lakini lengo ni kuhamasisha mchezo nyumbani ili machampioni wanaokuja nao wawe na nguvu kama ambayo tunayo sisi sasa. Kwa hiyo kuna watu hawawezi kufika ulingoni kwa sababu viingilio vitakuwa vikubwa, lakini nataka niondoe viingilio, kuwe na utaratibu wa tiketi, lakini kutakuwa na design ya kupatikana kwa tiketi hizo ili kuepusha fujo. VIP atapata nafasi ya VIP na watu wa kawaida, lakini kutakuwa na tiketi ambazo zitatolewa, utaratibu watautangaza promoter kwa baadaye. Lakini kwa moyo wangu nimeamua kulifanya hili jambo ili kupata support ya Watanzania waone kuna ugumu kiasi gani mabosi wanakutana nao ulingoni, tofauti na wacheza mpira 19 uwanjani, kwa sababu akiumia Samatta leo ataingizwa mchezaji mwingine, lakini timu ikishinda inasifiwa timu ya taifa. Akiumia Mwakinyo ndo kapigwa, ndo imepigwa Tanzania. Kwa hiyo maboksi tuna changamoto kubwa sana tunapokuwa uwanjani kuliko mchezo mwingine wowote, lakini hatutaki kuaminisha watu kwa maneno. Ndio maana tumejaribu kusema tushauriane, tusiweke viingilio ili watu waje waone watu wakisema wanamaanisha nini. Kwa hiyo hayo tunataka support yenu kikubwa. Nimetoa viingilio, lakini nataka kuona uwanja umejaa pale na tiketi kila mtu amepata. Asanteni sana.
Yote
Chachelewa bwana, tuendelee bwana. Yeah, endelee tu.
mabwana mengi sana haya.
Yabebe hivyo hivyo. Yabebe.
Kwamba Mwakinyo kwa Afrika na tunaizungumzia dunia kwa ajili ya Mwakinyo, hakuna anayemweza. Na Watanzania wote tunataka kuambia karibuni sana. Hii haijawahi kutokea. Mwakinyo amejipanga, na mimi nimechelewa kwa sababu nilikuwa kamati ya ufundi, nadhani mnaelewa maana ya kamati ya ufundi. Hapa nilipo kuna vitu nimeshalishwa kwa ajili ya Mwakinyo. Kwa hiyo huyo nyuma huyo naomba iandaliwe machela au ambulance ya kumrudisha nyumbani, maana mimi ninavyomjua Mwakinyo atampiga ngumi tatu.
Na kaburi.
Atampiga ngumi moja inaitwa CIG. Atampiga ngumi ya pili inaitwa One Kibadachi. Na atapiga ngumi ya tatu inaitwa Niagieni Isaac Kisutu au Makaburi ya Kinondoni. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kijana wangu Mwakinyo yuko vizuri, na naomba Watanzania pamoja na serikali ya John Pombe Magufuli imsupport. Huyu ndio ramani ya taifa. Nchi hii tuna watu watatu tu, wasanii watatu wakubwa au wanne Wakubwa wasanii hawa, wa kwanza yuko Steve Nyerere, wa pili yuko Samatta, wa tatu yuko Diamond, wa nne Mwakinyo.
Nimeongea naye asubuhi Magufuli.
Nani kama sisi? Asante sana. Niagieni hiyo. Tuendelee.
Leta mic. Basi Steve badilisha hapa. Msaidieni hizo mic, msaidieni mic. Mteze, msaidie mic hapo.
Imani yangu ni kwamba umesikiliza na umeona kila ambacho kimejitokeza. Sasa make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine mara punde nitakapokuwa nimeipata na kuiweka hewani. Mimi ni Tage has_billion, mimi ni HAS BILLION has_billion Mouth.
Usisahau kusubscribe, kulike